Tunasonga mbele na sehemu yetu ya 78 ya kitu naita Edge City Wanderers kutoka Wakali Kwanza Production. Hii ni sauti ya Kinta Kunte kutoka Tanzania.
我
Lakini kabla hatujasonga mbele, hebu kwanza tupate tangazo la wadhamini wetu.
你自古杀人偿命，
Aba natamba
Naam, huyo ndo Sam Arusha DJ Move, www.fullrespectfamily.com.
upole wazazi
Unajichotea move za ukweli za Wakali kutoka Arusha.
kwa tabia sura
Move online sasa, unabofya tu mzee mkubwa, unajichotea.
ina kwenda pole najivunia
www.fullrespectfamily.com, hapo utapata move zote.
waisome hata tukigombana wasione washike jembe waka
Ndani utakutana na series za Kichina, Kinigeria, Korea, Kizungu, Kihindi na single move zote za kutosha.
sizidishe washauri watasababisha tuje kugombana.
Arusha DJ kwenye Facebook, Arusha DJ Instagram, Arusha DJ kule YouTube,
Kawe Masepetu angalia jicho Hamisa Mobeto karangi ka
Arusha DJ TV. Naam. Mali Ngumu Video Library kutoka Sengerema pia mwanangu unajipatia na kujichotea vitu vya ukweli kutoka Wakali Kwanza.
wino wangu wa milele
Wapi Baba Akram, wapi Big Boss Bangata?
nauza dagaa ili ninunue motoka nikuridhishe, unanipa furaha na nguvu ya kusaka chapani sikuangushe. Tuna nyota ya Adam na Hawa, oh, tunavyopendana hata wakituchukia ni sawa. Oh, tuaminie mama, wanaona umenipa dawa. Oh, wanaongea sana, chunga usije kuota mbawa. Oh, ukanacha dailema nacheka Kiingereza maana nacheza ya watu natupia mbali. Jamani, kwa kweli hamtoweza. Basi baby nikumbatie mama, angalia shepu yawe Masepetu, angalia jicho Hamisa Mobeto, karangi kake Elizabeth Michael, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko, wino wangu wa milele milele.
Naam, basi tusonge mbele na kitu hiki hapa Bablai.
即便我逃得过，不过，
Sehemu ya 88 hii hapa, 78 hii hapa kutoka Wakali Kwanza.
如果你心头之恨，那你动手吧。
Mzee mkubwa anasema hapa ni vita vita, hakuna maelezo mingi na hakuna kubadilika. Ma Fangling hakuamini kwamba mdingi ndio hivyo.
马大老，我早已在丁家课上
Akamwambia lakini vyote utakavyofanya hakika unatakiwa ubadilike kwenye njia zako mbaya ili kutengeneza kitu kilicho sawa, kwa sababu hapa tunachojaribu kuangalia ni kila mtu abadilike kwa nafasi yake.
已经过去了。说，不过，如果你不甘寂寞，
Anasema kwanza utakuwa ukimletea mtoto wako matatizo, kwani ninavyomjua Shenzai sio mtu wa kukubali akaisha. Umeelewa?
今天好险，好在帮主料事如神，我
Haya, Ma Kongam aliongea na jamaa yake Murung Bai, kaambia kwa kitendo kika cha mwanae kufa na hao watu tumekubaliana kwamba tutapambana nao leo.
如明珠人八字，
Umeona, alitoa ile maski aliyokuwa amevaa ili watu wasimtambue.
一定还没有打消疑虑。既然要做到滴水不漏，
Anasema una ukweli wa kila kitu,
您说的都安排好了。
ni comrade wake. Kwa hiyo alitumia ile nafasi kama mtu ambaye ana kisasi kwa ajili ya mwanae na watu wajue kinachoendelea.
千万别让灵儿
Kaambia usijali, tatumia nafasi hiyo kuhakikisha kwamba tunalipiza kisasi.
一下赢了，整个天下都是咱们的。
Ni mtu na rafiki yake.
我们输，怕
Kaambia kumbuka wale askari pia sio watu wazuri.
我明白。
Kaambia wala usijali, mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Haya, binti kuliko Swino bado walikuwa wanamsikilizia kuona inakuwaje. Binti alikuja kufungua macho baadaye. Walishukuru sana. Hao ni wale marafiki zake kutoka Nameless Pavilion. Wanamkubali sana binti.
来了呢。
Anasema da, tunashukuru Mungu ameweza kuzinduka binti.
我们在施救宫。
Ambayo ni sawa. Ha, binti akamweka sawa na nini.
宫，
Baada ya kuzinduka anasema hivi ni kwa wapi hapa na nini kinachoendelea?
害怕的宫。
Kaambia shukuru Mungu umepona. Bibi yuko hapa anaendelea kugonga gahawa mdogo mdogo, hana hata wasiwasi.
除了我们教，你认为这世界上还会有第二个人大海捞
Wow. Anasema hili ni jukumu letu, ni lazima binti akafanye kazi aliyopewa, akamue Fushan.
背回来吗？
Anasema hiyo kazi kwake itakuwa ngumu sana kufanya kitu cha namna hii. Aliamka bibi akapiga buti zake zile bila wasiwasi. Vipi, una nguvu, unaenda wapi?
楼下
Anasema niache.
我知道，
Kaambia sikiliza, wewe ni msaliti.
方
Endapo utakataa kufanya kazi ya bosi wetu, na maana wewe ni msaliti.
人
Na nimeambiwa usitoke hapa. Shenzai ni order ametoa kwamba usiende mahali popote.
已经告诉的
Ni lazima ukubali kwenda kuifanya kazi ya kumdhibiti adui yetu.
麻烦，我还是自己去。
Anasema huyu mtu sitaweza kumuua. Hilo nyinyi wenyewe mnajua kwamba siwezi kufanya hivyo.
时候的冷，你在这张床上浑身
Anasema sawa, vote itakavyokuwa.
用真气把你的寒气逼出来的。每每为你疗伤完，教主他自己虚弱的连站都站不起来。我已经记不起次教主
Binti alitakiwa aelewe kwamba majukumu wao ndo waliomrejesha tena kwenye uhai.
睁眼，
Dawa zao zimetumika kuhakikisha kwamba binti anakuwa salama. Kumbuka sasa hivi mtu karudi kwa Ma Fangling. Amerejesha uhusiano wake na binti Ma Fangling.
你
Na Ma Fangling sasa hivi karudi kwa babake.
信吗？
Ina maana nini kitatokea?
好，自然
Wewe utakuwa una chako. Kwa hiyo cha kufanya ni kumuua Fushen na kuhakikisha kwamba yule Mr.
有招偿还。
Ma Kongam wanamdhibiti, kwa sababu huyu mtu pia alishawahi kutendea vibaya, alishawahi kumuaga mamako. Kumbuka hata mahali ulipokuwa umelelewa.
你今天哪儿都别想去，就
Anasema hilo sio jukumu langu kwa sasa,
我不能听你的。
lazima nijue nafanya nini.
手吗？
Aidha kwa wakati huu
大家现在都是一家人了。
binti akashauriwa ni bora aende akubali kufanya kazi na watu hao ili hata maisha yake yaendelee kuwepo.
留了你们这帮万马堂的残党，我九头凤也永远不会把你们当做是一家人。
如果我今天一定要离开呢？
好，
Sasa binti anataka kuleta za kuleta, kaambia mwache, taka kumchinja eti. Huyu ndio Mr. Shenzai. Bidi kwanza ongea na kuinoma. Kaambia mtoto, nini kinakusumbua? Kwani hutaki kufanya kile ninachokuagiza?
对不起，师傅。
Kaambia najua wewe ni mtu muhimu sana kwangu, lakini pia kwenda kumuua mtu ambaye naona kama vile nashindwa.
不仅只是师傅你，
Sioni kama nina bifu na mtu yule mpaka ifikie hatua hiyo. Hajui kwa nini nakuwa hivi.
不远，让青蛇、灵珠他们陪你一起去吧，路上也好有个照应。
你真的肯让我走？
我知道你心里有放不下的人，放不下的事。如果累了，
Akamwambia sikiliza nikwambie,
回来。
kwa jambo kama hili ni lazima ufuate jinsi ninavyotaka mimi, kwa sababu hapa huna jinsi. Kumbuka nafanya hivi kwa ajili ya maisha yako yaendelee kuwa salama. Nadhani utakuwa umeshanielewa na maanisha nini. Haya, kule kwa bibie Ma Fangling ni burudani tu kwa babake hapa, piga kinanda tu, lakini akili yake yote hata haikuwa hapo. Alikuwa anafikiria mambo mengi sana ya mapenzi. Unajua mapenzi ndio anambadilisha mtu na kumtoa katika uwepo wake na kumpeleka katika hisia nyingine tofauti kabisa. Na hichi ndicho kinachomsumbua binti kwa sasa hivi, mapenzi ya Fushan.
啊，
Akikumbuka kile kilichotokea baina yake na mtu huyo, hakika wakati mwingine amekuwa akiumia sana.
怎么？
爹，我都好久没弹了。
Kaambia baba, wala hata usio na wasiwasi, mimi niko fresh.
不只是要用手，还要用心的。
爹，您接下来有什么打算？
Anasema baba, mimi najua kwamba naonekana kabisa kuna tatizo,
弹完曲子之后，
maanake jinsi unavyoenda da kama vile kuna kitu kinakusumbua.
亲手做的菜，
万马堂的打
Kaambia wala hata usijali babangu, mimi niko sawa,
是武林第一门派，
ila nafikiria maneno ya Ekai pia kwamba kwa nini basi tusiangalie namna ya kumaliza ni tatizo. Anasema kumbuka, sisi tunapambana na Demon Sector na wa Demon Sector ndo wanatuletea si matatizo, na maana ukoo wetu unapata tabu kwa ajili ya wao.
的曲子，菜，
不回万马堂了。
Kaambia baba, ili sio sawa.
好吗？
但是我们在这里，
Binti anaona pia ni wakati wa babake kubadilika, maanake huwezi kujua hata adui atatokea wapi, na siku zote usihesabu adui wa kudumu.
万马堂死的，怎么说，我心里也过意不去，总觉得有个疙瘩。
你放心吧，慕容老爷子是个知书达理的人。再说慕容公子的死是场意外，他现在老来孤单，巴不得跟我们生活在一起啊。你就全权把这里。
Akaambia sawa, jaribu tu kuangalia kwamba utafanyeje katika utaratibu uliopo ili kutengeneza kitu ambacho kinaweza kuja kutuletea tija.
姐，
大小姐现在要安心休养，把她打发走。
Kaambia sawa.
可是这个人好像不是那么好打。
Binti yeye ndo anasimama pale mlangoni. Kuna mgeni yote?
是傅红雪，
Anasema wale wageni walishaondoka, lakini kuna mtu pia amekuja hapa. Binti akashtuka. Nani huyo amekuja huko? Alikuwa ni mtaalamu Fushen. Binti alishtuka sana. Amekuja kumfuata Fangling. Hii kitu inakuwaje?
你来这里做什么？
Umefuata nini hapa?
看一下是否安全。
Akaambia nimekufuata wewe. Huwezi kuniacha katika hali kama ile, alafu nikashindwa kujua usalama wako ukoje. Binti akaambia naomba uondoke kwetu, mimi nimerudi kwa babangu.
你让我死在
Kaambia sikiliza, huwezi kuniacha katika hali kama hiyo.
为什么还？
Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Sina bifu na wewe wala na babako tena.
反正你都是个将死之人，
Nilishakwambia naomba uondoke hapa, wala mimi sihitaji kuwa na wewe tena.
你说的对，
Kaambia sikiliza, una uhakika?
的确是。
Sidhani kama unachosema ni sawa.
我的时间不多了，该走。
Utakuwa ukinikosea. Maanake mimi nimeamua kurudi kundini. Ina maana ninamaanisha kufanya hivyo.
再给我一次。
Naomba unisamehe Fangling. Nahitaji kuwa karibu na wewe, tengeneze familia.
你不欠我的。
Binti akamwambia hiyo ilishakuwa zamani. Haya ni mambo ya zamani.
你以为你今天做这些，我就会原谅你吗？我告诉你，不可。
Naomba uondoke.
我们已经结束了，并且我们永远都回不到以前了。这辈子我都不会原谅。
Naomba uondoke zako.
方玲，
Kaambia Fangling, huwezi kuniacha katika hali kama hiyo. Bado nahitaji kuwa na wewe, kwani wewe ndio kila kitu.
不肯原谅，那我只有把我的余生都归在这儿。
Alipiga hata na magoti akiomba msamaha kwa kile alichokuwa amemkosea, amsamehe. Ukiona mwanaume anapiga magoti kwa mwanamke ujue hali imekuwa tete. Wow.
那你自便吧。
Wow. Binti akafunga milango akatoka. Akamfungia nje. Hataki mambo mengi. Mwanaume akabaki hapo anapiga magoti mwenyewe. Atajua inakuwaje hapo. Sasa wakati huo kina Ekai nao wako pande hizi hapa wakijaribu kuangalia jinsi gani wataweza kutafuta amani wao kama askari makini wa kuifanya kazi hii. Sasa walitaka kujua pia kuhusiana na habari za Quinong.
信我。
Hawa ni marafiki zake na Quinong. Anasema kwa hali tunavyomwona yule binti, nahisi kabisa kama vile kuna shida.
要见你们去见，我可不去。
为什么？
Kwani alikuwa anasemaje?
我知道，
Anasema kwa jinsi ninavyoona, naona kama vile kuna tabu kubwa.
红雪怀里的时候，你念的名字，我也看得出来，傅红雪她心里有你。
Wow.
你们一路走来都不容易，现在让你把她让给马芳玲，我知道这是在你心头挖肉。
那我怎么办？
我没有第二条路可以走。细想想，我和傅红雪一路走到现在，我们从来就不属于彼此。到现在我才明白，命中注定，我们只是相伴着走了一条路而已。只是我没想到，这条路这么快就走完了。我只是希望在分别前，帮他找到他的归属。
在我心里，你才是他的归属。从小到大，不管是吃的、用的还是穿的，你都要让着他。现在就连
好了，青蛇，不要再说了。我现在这副半人半鬼的样子，有你们陪在我身边，我还不够啊！走了，还要赶路。
Sasa akamwambia unajua nini? Hapa mabinti wakaona wacha waondoke zao tu, atamshauri binti ili mambo yaende vizuri.
在大漠日子，
当然记得，那是我一生最快乐。
Quinong ndo kama hivyo.
今天再赛一次。
Anasema kuweni tuna amani. Mabinti wakaondoka. Wakati huo kuna nyamera zinakuja huko. Wazee wa farasi hao. Eh bwana. Jamaa alikuwa bado amepiga magoti pale kwa muda wote akisubiri at least binti amsamehe. Sasa wajomba wanarudi huku. Mabinti wale wanarudi huku, wakuta jamaa amepiga magoti huku.
原谅。
Kusema na maana Ma Fangling amekataa kumsamehe mtu. Ina maana jamaa amepiga magoti muda wote anasubiri majibu mazuri kutoka kwa binti, lakini binti naye ameamua kumwekea uso wa mbuzi.
比较好，
Hataki msamaha wala nini, anataka kieleweke.
能姐好自己。这世上需要被照顾的不只是凡事也要为。
Anasema najua huyu mtu kweli atakuwa amebadilika.
知道了。
Kama kweli ameamua kuja kuomba msamaha, lazima kuna kitu kitakuwa kimemwingia, si bure. Lazima kuna jambo ambalo yeye mwenyewe ameona kwamba kwake halina maana. Haya, hawa ndo wanaitwa Border Patrol. Binti Quinong aliumia sana kwa kuona mtu huyu yuko hapa muda mrefu.
是在这世上最傲骨的男人，这世上呢，
Baba huku naye akijadili kuhusiana ile hali na nini,
爹，求你了，派个人把他赶走。
atakuwa ongee na babake. Ambaye lakini mtu jamani amekaa muda mrefu, akamwambia achana naye, mwache akae hata mwaka.
不是，
Akamwambia lakini mueleze basi aondoke sana, kupiga magoti masaa yote inasaidia nini? Mara binti Quinong huyo hapo alimfuata Ma Fangling.
姐姐，
Kaambia dada, vipi, uko salama?
知道。
Yeye alikuwa anakaambia lakini kwenda mtesa mtoto watu. Kaambia Quinong, vipi, na umerudi?
早已不复存在了。
Anasema sitaki vishawishi kwa mwanangu.
离开到
Quinong, achana na mambo kama yalivyo. Sitaki mtoto wangu awe na mahusiano na adui yake.
为万马腾
Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza tumeshasikia kwamba wewe pia unampenda mtu huyo.
根
Kwa nini basi usiendelee kuwa naye?
义父，你不用说这些。
Amba baba, hebu fikiria mtu ameamua kurudi nyuma.
有一
Anataka awe na mwanamke wake. Wewe unazuia, manake Quinong naye pia anamuita mzee kama babake.
这些年功劳，
Akaamba naomba uondoke ili swala liache kama lilivyo. Tafadhali. Kapiga na magoti kabisa. Kaamba baba usifanye hivi. Huwezi kutupigia magoti. Anasema simtaki ule mtu kwenye familia yangu. Kama vipi basi naombeni mimi niondoke zangu.
在我眼里，你就是我的妻。
Nilishafanya maamuzi na ndio maamuzi sahihi. Simpendi ule mtu na sitaki awepo kwenye familia yangu. Akaamba Quinong, si unaona baba anavyofanya?
爹，
Kaamba baba, kaamba ndio. Mwache ule mtu aishie.
你快起来。
Binti anatakiwa naye arudi nyumbani.
姐，这下咱们就真的是亲，能再把我们分开。
Kaamba sasa tunafanyaje hapa?
以前
Anasema tubaki nyumbani tukae na baba yetu. Potelea mbali itakapokuwa. Tuachane na mambo mengine yote yanayoendelea ili tutengeneze kitu ambacho kiko sawa.
过去的，
Au nasemaje? Basi walikumbatiana wote wakarudi kwa baba yao. Wakamwacha msela akipigwa na jua hapo getini. Baba anasema sasa nimefurahi kuipata familia yangu.
Mzee mkubwa yuko getini anasubiri msamaha kutoka kwa binti. Amekaa hapo masaa ya kutosha, jua linamchoma mpaka farasi amechoka kusimama. Babako bado amepiga magoti tu, huku wala hata wameshamsahau kwamba kuna mtu anaitwa Fushan, mtu na dada yake, wakarejesha tena uhusiano wao.
想，
Waachana na mambo wanaume, kwani wanaume sio watu wazuri kwa jinsi wao wanavyojua.
是我今天来
Anasema ndio hivyo,
关于傅红雪的事情。
lazima ikae hivyo.
我现在不想谈关于她的任何事。我知道你们两个人之间有很多的误会，但是这一次，傅红雪是真的想跟你重归于好。
Binti akamweleza lakini kwamba Fushen sio mtu mbaya kihivyo. Inawezekana tu kuna vitu ambavyo vimetokea, pamoja na kwamba kweli tumeamua kurudi kwa baba yetu, lakini bado pia tunatakiwa tumkumbuke mtu huyo.
而且直到现在我都没有办法忘记他，
Anasema nilishaamua kukata maamuzi, yale yalikuwa yametokea na kile alichonisababishia na ubaya aliotenda, nimeona kwamba ni mtu ambaye hastahili kuwa karibu na mimi.
已经不是以前。
Mwache akae kwanza mbali na mimi, nione matokeo yake itakuwaje, nibadilishe hata complexion, nione hali itakuwaje.
美的
Ndio maana yake.
心相爱的心，在傅红雪心里一直有你。现在他的身份已经清楚了，他并不是白天宇的儿子。你们两个之间没有任何的仇恨，不管以前发生了什么，现在爹的
Binti Aikuinonga alijaribu kuongea naye ili kumshawishi tena binti aweze kurejesha moyo wake nyuma, amsamehe Fushan, kwani Fushan amebadilika sasa hivi, sio yule wa zamani. Ni mtu ambaye anajielewa, anajua anafanya nini, anatengeneza mazingira gani. Basi jamaa alikaa hapo akagongwa na jua hilo mzee mpaka usiku umeingia, panakucha, yukogo tu amepigaga magoti. Mimi nakwambia ukipiga magoti lisali moja tu, ukitoka hapo mwili wote unawasha. Haki ya Mungu, sio kitu ya kufanya mchezo. Wanafungua geti asubuhi, hakika huwezi amini, jamaa bado yukogo hapo, amepiga magoti tu anaomba msamaha.
你真的想？
Kamba Ling'ere, unasemaje kuhusu mtu amekaa hapa masaa mengi?
我跟傅红雪的事，
Anasema baba, nahisi kumsamehe mtu, nahisi kumsamehe Fushan. Baba akamsogelea kamba Fushan, wewe ukitaka mimi nikusamehe au binti yangu akusamehe, basi itabidi uwe upande wangu.
傅红雪，请我万马堂对你
Ina maana namtaka sasa huyo mtu afanye kazi chini yake ili aweze kuishi na Ling'ere.
配给，还是放弃了他？
Hiyo ndo hayo ndo maamuzi yake Fangling.
女儿失去了他的所有，
Anasema kumbuka, nimepoteza na kupata hasara nyingi sana kwa ajili yako.
最难挽。
Kaambia mzee, mimi namtaka tu binti, sitaki vita. Sitaki vita, namtaka tu binti Fangling anikubali kwamba mimi ndo wa kwake.
傅红还想跟我，
Mambo ya vita sitaki. Uko tayari kubadilika?
你真的能够放弃所有的恩怨仇恨，一辈子对他负责到底吗？
我可以。
Anasema niko tayari kufanya lolote, lakini binti anisamehe kwa yote aliyotokea, ila sio kwenda kufanya mauaji kama alivyokuwa akitumwa na mamake.
女儿，我这珍惜。
Ni biashara ambayo hataki tena, wala hahitaji kusikia kitu cha namna hii.
从大门到内堂有100步的距离，如果你能走得过来，我们之间的恩怨就一笔勾销。我绝不阻拦你跟我女儿。
Basi baba ikabidi kumpa masharti yake na kile anachokihitaji kwamba nini afanye ili aweze kuwa sawa na binti.
会想阻止。
Hii ni sehemu ya 78. Nini kinakwenda kutokea katika sehemu yetu ya 79 ya kitu anaita IDG City toka Wakali Kwanza Production Tanzania. Wewe tu.